Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tupo katika masomo yetu na leo nawaletea somo la nuksi, isibabu nuksi na visababishi vya nuksi. Watu wengi wanapatwa na nuksi, wanapatwa na mikosi ambayo wanashindwa kujua wafanyeje ili wajiondoe katika ile nuksi ambayo inapelekea mpaka mambo yao yanakuwa yanakwenda vibaya. Sasa ni kwamba kuna aina nyingi sana za nuksi. Leo nazungumzia hii wajihi tadhhiyatun bishariatun ala tuli tariqi, kukumbwa na makafara njiani. Sasa haya makafara njiani ndio yanasababisha mtu kupatwa na nuksi. Sasa wewe hujui nuksi yako imetokana na nini, kumbe ulipita katika njia ukakutana na kafara la watu likakupelekea wewe kupatwa na nuksi ambayo inakuwa ngumu kukutoka. Lakini unapojua tatizo ni nini, unapojua nuksi gani ambayo imekukumba, basi utaweza kuiondoa hiyo nuksi. Lakini kama hujui nuksi gani imekukumba, ina maana inakuwa ngumu wewe kuiondoa hiyo nuksi. Timamun izalatun ala kulli nuksi, kila nuksi inaondolewa.